Habari za wakati huu mtazamaji wa ShingyTv, na hapa tunakutana na shabiki mkubwa wa Harmonize, mzee wa mahaba ni uwe mchambuzi mkubwa wa masuala ya muziki, bwana Mo Fox. Ana majina mengi kweli, atajitambulisha mwenyewe alafu tutachambua moja ya ngoma ambayo mshabiki wake ama mwanamuziki wake bwana Harmonize, Konde Boy mjeshi, mzee wa kukohoa, ametoa hivi siku za karibuni na inatajwa kuwa na vijembe vingi kuelekea kwa ex wake. Bwana Mo Fox, mambo vipi?
Mambo poa. Vipi hali mzee?
Kwema kabisa. Hebu tupigie intro yako ile majina yako yote si 7 8 yale.
Yeah, naitwa Mo Fox Cranker Widow Pest, aka Genius in the Fail Kupass Mathematics. Yeah, hiyo ndo AK yeah.
Ngoja pole pole. Rudia kwanza ile jina.
Naitwa Mo Fox Cranker Widow Pest, aka Genius in the Fail Pass Mathematics. Yeah, that's my name guys. Yangu ambao wananiita hilo.
Si hapo ndio majina yako hayo.
Yeah, nickname yangu hiyo bro.
Kwa hiyo mtu akitaka kuita anakuita hivyo.
Yes, Mo Fox.
Ila kifupi chake
Kifupi chake hapo ni Mo Fox.
Mo Fox.
Yeah, yes. Hilo nilipewa tu na baadhi ya wadau wangu, marafiki zangu, yes, waliamua kunipa jina hilo.
Kwani wewe unafanya muziki?
Mo. Hapana, sifanyi mziki. Hiyo Mo Fox Cranker ilitokana na Mo, mimi jina langu naitwa Moses. Fox ni nickname. Cranker pia pamoja, ndio maana Mo Fox Cranker Widow Festival.
Kumbe. Bana, Harmonize ametoa ngoma. Wewe kama shabiki yake, wewe kama mdau wa muziki, ngoma yake inaitwa X. Ya sasa kuna madongo kama yanaonekana na Arusha hivi. Sasa mimi ninavyojua Harmonize ana ma ex wengi. Tunajua alikuwa na kina Wolper, kina Kajala, kina Poshy, kina nani, ana cheni ndefu hapa. Sasa haya madongo anamrushia nani haya?
Harmonize ametoa nyimbo inaitwa X ambayo ilitoka tarehe 7 mwezi wa pili. Yes, ilitoka chini ya studio ya Kimambo pale. Lakini kwa kutokana na mashairi ya ule wimbo pamoja na wanaita mandhari ya ule wimbo au nadharia ya ile wimbo, inaonekana dhahiri kabisa kwamba ni Waswahili wanasema wamerusha jiwe gizani.
Au dongo.
Yeah, amerusha kama kijiwe fulani au kama kidongo fulani hivi. Yes. Kutokana na Harmonize ni msanii ambaye anaimba kuhusu lifestyle yake, kuhusu maisha, unajua, yes, kuhusu maisha.
Maisha yake mwenyewe.
Ndio maana baadhi ya nyimbo zake nyingi sana zinazungumzia kuhusu maisha yake.
Ndio.
Ndio maana kuna Single Again ilitoka mwaka juzi, ilikuwa inazungumzia kuhusu maisha yake ya yes, ilizungumzia kuhusu life yake.
Ndio. I'm single. Ila si baada ya kupigwa kibuti wakati ule. Alipigwa zambavu wakati ule.
Yes, akaja akatoa ngoma tatu mfululizo ikiwemo X, ikiwemo Hawaniwezi.
Ndio. Hawaniwezi.
Yes.
Sasa ngoja ngoja.
Yeah.
Kwa Harmonize ni mzee wa vijembe.
So
Yaani yeye maisha yake ni mzee wa vijembe, mzee wa kuchamba chamba, si ndio hivyo?
unajua Harmonize kwanza kabisa ni mtu ambaye anatumia peni vizuri sana katika kuwasilisha kalamu.
Kwenye swala la kalamu hiyo si mkatai, ila anapiga madongo sana.
Yes. Unajua nini brother? Mimi Konde namchukulia kama mwandishi wa Bongo Flava lakini anaandika ki hip hop. Unajua hip hop ni mziki ambao unazungumzia kuhusu lifestyle. Eh? Yes. Kwa hiyo mimi siwezi kumshangaa Harmonize kuweza kutoa bakora kama hizo au track kama hizo.
Sasa tukibakia kwenye ngoma yake ya X, anaonekana kupiga majungu sana pale, anakaanga sana chips pale, anasema, anamwambia siku hizi haendi wapi viwanja?
Yes.
Nani haendi viwanja?
Anamnukuu Konde. Konde kwenye ngoma yake ya X kuna mstari anasema kwamba X siku hizi haendi hata Zanzibar au Kizimkazi. Alitumia neno Kizimkazi.
Na Kizimkazi.
Natumia kama Kizimkazi ni Zanzibar. Na tunavyojua kabisa Zanzibar ni sehemu ambayo inatumika na watu tofauti tofauti.
Nungwi kule.
Yes, sehemu kama hizo Nungwi, yes.
Bichi bichi safi ni hoteli.
Kwa hiyo hata wazungu pia wanaenda Zanzibar, yes. Kwa hiyo inaweza ni kama kisehemu fulani kama cha kufanya utalii. Yes. Kwa hiyo na tushazoea Harmonize kumuona akiwa na
Sasa usizunguke, nani ambaye haendi Zenji, si umtaje, wewe shabiki wake.
sasa ile nyimbo bwana, hatuwezi kujua Harmonize aliweza kumlenga nani.
Sasa wewe unamtetea ndugu yako.
Hatuwezi kujua alimlenga.
Kwa haraka haraka, watu wale ambao tunawahisi siku za hivi karibuni. Huyu bwana mdogo Poshi huyu na dada mkubwa.
Ya, okay, lakini
Ni naye mgoja usizunguke, nani kati ya wawili?
kwa yale mashairi kabisa, mimi kama mimi shabiki wake, imeenda kwa Kajala.
Sasa ulikuwa unazunguka wapi? Hata mwenyewe nimekuta Twitter hiyo. Wanasema bwana.
Inaenda kwa Kajala kwa sababu kuna baadhi ya mstari anasema age go, na tunavyojua sasa hivi kwamba Kajala ni ameshakuwa bibi sasa hivi kwa sababu
Go. Shangazi. Sio bibi lakini. Ana 40. Sio analipa bado.
ameshakuwa bibi kwa sababu mtoto wake Paula ana mtoto.
Sasa bibi kijana.
Yes, bibi kijana. Yes, wanamuita bibi kijana ndio jina ambalo tunakutumia sana.
Watoto mjini wanaita mashangazi.
Mashangazi, yes. Kwa hiyo hapo kwa asilimia kubwa sana hilo imeenda kwa Frida Masanja.
Frida.
Ambaye alikuwa ex wake ni Kajala. Hakuna asiyejua. Hakuna asiyejua.
Tukiachana na masuala ya ex, anaonekana kutoa ngoma mbili tatu hivi karibuni. Bwana mdogo kutoka kwenye lebo yake Ibra naye anaonekana kutoa ngoma. Je, unaweza kusema Wanaliamsha dude kwa sababu tukiangalia upande wa pili, upande wa Pamba Kali Usafini kule mambo yajao mambo, kwa sababu tunaona wanazidi kupukutika kule. Walianza yeye mwenyewe, wakafuata Chui, sasa hivi amefuata bwana mdogo, mtoto wa Mbagala naye amechomoka, mtoto wa Kibiti naye amechomoka, amebaki wawili tu kule.
Amebaki Zuchu na Diamond.
Bwana mkubwa mwenyewe Simba na swala wake ni mtu na swala wake pale. Kwa hiyo tuseme mnaweza kutoa challenge kwa watu wa Usafini.
Kwa swala la mziki Ibra saizi amekuwa tofauti na miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Ibra amekuwa saizi Chinga, anajiita Chinga au Chizi.
Chinga. Sema naye analia sana yule.
Bwana Chizi saizi amekuwa mkubwa, ana uwezo wa kuweza kutoa ngoma na ikaenda pasipo support yoyote kutoka kwa bosi Harmonize. Yes. Naona kachia EP juzi inaitwa Love Session.
Love session hiyo
Yes, ina nyimbo tatu pale. Yes, na hiyo nyimbo haijafanyiwa promotion kubwa kusema kwamba nyimbo labda ina ile, unajua EP watu wengi sana wanafanya launching eh?
yoyote.
Wanafanya launching zao nini katika kumbi tofauti tofauti.
Tofauti za starehe.
Yes. Lakini tunaona ngoma zinaenda na hata trending pia tofauti katika YouTube pia tunaona pale ngoma zipo trending tofauti tofauti.
Sasa swali langu hujajibu bado, unazunguka vipi, wanaweza kucompete na Usafini au watafunika au mtapigwa KO tena? Maana nyinyi upande wenu ni wazee wa kupigwa KO, mnalialia muda wote, wewe na wewe msanii wako na mdogo wake wote muda wote wanalialia.
Baba, unajua ile inaitwa Konde Gang.
Na wewe ukiwemo?
Chama la wana, chama la wana.
Ngoja pole pole. Naitwaje?
Konde Gang, chama la wana au Konde Music Worldwide for everybody.
Mama hao nyie sasa hivi.
Yes. Unajua kwa upande wa pili sasa hizi kule mimi naona mziki umepungua kwa asilimia kubwa sana.
Ya wanakimbiza YouTube lakini.
Yeah, wanakimbiza YouTube kutokana na ile popularity waliokuwa nao Diamond. Yes, Diamond ni mtu ambaye he got a fame for, yani ana fame kwa muda mrefu sana, unajua eh? Yes, man.
Sawa, ila sasa vipi, mbona Zuchu naye kaja juzi tu anawakimbiza?
Sasa unajua Zuchu, Zuhura anafanya vizuri sana. Mimi pia na baadhi ya nyimbo zake nazipenda, nazisikiliza. Zuhura anafanya mziki mzuri sana. Ila Zuhura ama Zuchu ni kipenzi cha watoto.
Ni cha watoto. Sasa Mwambino
Kipenzi cha watoto wadogo sana. Mwambino
wazee wa kula bata party. Sababu nyimbo zake za mizuka.
Diamond nyimbo zake zinakuwa na ile mizuka mizuka ile.
Haya. Familia
Sasa Kirungi ameshachomoka sasa hivi. Kirungi ameshatoka.
Sawa. Familia Konde Boy Jeshi kipenzi cha kina nani?
Okay. Sasa Harmonize ni kipenzi cha wote.
Wote kina nani?
Kuanzia watoto, kuanzia watu wazima, hivyo vijana ndo sana anatuinspire sana Harmonize, yeye anatuinspire sana Konde.
Hamnaga mtu amiliki watu wote. Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni hard working pays. Sisi work hard.
Lolote la kuambia mashabiki wa Harmonize?
Maelezo kwa Harmonize, wazidi wasikate tamaa, wasikate tamaa kumfuatilia msanii wao, wazidi kumsupport msanii anapoharibu, wazidi kumkosoa, sio kumsifia kila kitu. Sometimes unamkosoa tu, yes, ili aweze kujua wapi anakosea na ili aweze kujirekebisha, kwa sababu ni binadamu pia kama binadamu mwingine. So shit happens, makosa yanatokea hivyo hivyo.
Ni hayo.
Yes. Ni hayo.
Bana, hii ilikuwa ni ShingyTv na nilikuwa na Mo Fox akijiita hivyo. Alikuwa anapasua, alikuwa anamtetea kakake. Wanatetea nao wanajuana sana, anamtetea kakake. Mzee wa kupuliza mimoshi, wanakohoa sana, yani wao asubuhi, mchana, usiku. Sio wanakohoa, hebu kohoa kidogo. Unaona kazi hiyo? Yaani wao haijulikani usiku, mchana, kuna baridi, kuna joto.
Yo, yo.